Inda!
Indawa.
Inda!
Indawa.
Kwa muda huu tutaenda kutoa kafara hii kwa miungu yetu na kufanya ibada kwa muda mfupi sana bila kuchelewa, kwa sababu na vitu vingi vya msingi vya kufanya siku ya leo. Inda!
Indawa.
Inda!
Indawa.
Nipe mkuki huo. Changamka! Unalegea legea tu hapa. Kazi kula dagaa, ndo maana mna mili ya kutisha. Inda!
Indawa.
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 Mizimu yote pokea hii sadaka. Miungu yetu yote ya kijiji hiki cha Sioge, pokea hii sadaka. Mizimu yote ya mababu zetu, pokea hii sadaka. Inda!
Indawa.
Inda!
Indawa.
Tunaenda kutoa sadaka. Inda!
Indawa.
Inda!
Indawa.
Shika mkia hapa. Unachelewa. Inda!
Indawa.
Inda!
Indawa.
Inda!
Indawa.
Hii ndoto ni maana gani? Ya, yawezekana ni kweli. Yanipasa nirudi kijijini sasa, maana mi ndio kulisi hiyo mikoba. Kesho asubuhi inabidi nianze safari.
Nimeita hapa kwa kitu kimoja tu. Nina habari mbaya sana. Usiku wa jana sijalala kabisa. Mizimu imeniambia kuwa kuna kijana anakuja kuharibu himaya yangu. Huyo kijana kabla hajafika kwenye himaya ya kijiji cha Sioge, inabidi tumwangamize kabisa, apotee. Inda! Inda! Ole wake mtu aruhusu huyo kijana afike hapa, wote tutakuwa hatarini. Washirikishe na wanakijiji, waambie na wajumbe, hakikisha kijana yote ataingia hapa, tuwe na taarifa. Inda!
Vipi mpenzi wangu Kidote?
Safi Katang'ao.
Mzima lakini?
Mzima.
Vipi? Mbona juzi uliniambia utakuja lakini hukuja?
Amna, kazi tu zilinibana.
Nikajua labda unamuogopa mjomba wako.
Wala.
Wewe muogope, lakini mimi namuogopa balaa.
Hakikisha hiyo dawa unaishika vizuri, sawa? Inda. Sitaki kabisa kwenye hii himaya ya Puta Moto Maseko mtu yoyote aje achokonyoe. Inda.
Salama tu.
Vipi? Mbona juzi ukuja? Nikwambie uje lakini ukuja.
Mambo tu yalinibana.
Kidoti, nilikwambia nini kuhusu huyo kijana? Nilikwambia kabisa usitembee naye. Wewe kijana unanitafuta, si ndio?
Hapana mjomba, usiniue.
Wewe Kidoti, nilikwambia huyo kijana atakuharibia maisha.
Lakini mjomba, mimi nampenda sana Katani, siwezi ishi bila yeye.
Nitakuwa nitakugaragaza mimi. Sitaki ujinga kabisa kwenye himaya yangu. Nilikwambia huyo kijana haistahili kabisa kukua wewe. Nyungu yetu hairuhusu kabisa kuwa na mwanaume kama huyo. Mwanaume mrefu. Mwanaume eleweki. Mwanaume ametoka kwenye jamii nyingine huyo. Lazima uolewe na mwanaume aliyetoka kwenye jamii ya kijiji cha Sioge, na mwanaume nimeshamwandaa. Tumeelewana? Unanikatalia? Na nyie mbona mmekaa kunyuma? Tokeni hapa. Mnamwona kabisa yule yupo na mjomba wangu, mna toka hapa. Wabaya viuno nyie. Na wewe potea. Kidoti nyumbani. Kimbia.
Kwita.
Kuipole.
Vipi, mbona haya sana kimbilia wapi?
Naenda huko msituni kuokota kuni rafiki yangu.
Hata mwenyewe nilikuwa naenda huko huko, kwa naomba tuongozane wote.
Haya, hamna shida, twende.
Kuita.
Kuipole.
Kuita.
Kuipole.
Habari zenu lakini kina dada.
Salama.
Nzuri kaka.
Sijui mnaelekea wapi mdogo?
Tunaenda huko porini
kuokota kuni.
Ah, kumbe ni vizuri. Mimi nimetoka porini kuokota kuni ndo narudi mida hii.
Kuita.
Kuipole.
Kuita.
Kuipole.
Ah, kuna taarifa lakini
Tausi. Abe, njoo.
Kuna taarifa nimezipata, sijui na nyinyi mnazijua hizi.
Taarifa gani?
Kwamba kuna mkombozi wa kijiji ametokea mjini.
Mkombozi wa kijiji?
Kuna kijana ni mkombozi wa kijiji anakuja kutuokoa katika kijiji chetu.
Mbona wapi haya?
Maana mimi binafsi nimechoka sana uongozi wa Putamoto. Sijui lakini kwenu.
Ni kweli tunateseka.
Lakini Putamoto huyu jamani nyie, yaani huyu mzee huyu.
Siku atakuja kumwangamiza Putamoto.
Yaani hata mimi mwenyewe simuelewi.
Kwa ndo kijana huyo nahisi ndo amekuja katika hichi kijiji. Sijui ameshafika, sijui.
Kwa na ile anakaa wapi hapa?
Mimi sijajua, ila nimeambiwa ni kijana tu, yani taarifa za chini chini nilizopata.
Labda pengine ametumwa na Mungu jamani.
Kweli afadhali tukiokolewa.
Asante Mungu, asante Mungu.
Labda na nyinyi mmesikia.
Kwita.
Kuipole.
Kwita.
Kuipole.
Hajasikia taarifa zozote kwamba kuna kijana kaingia hapa? Sasa nawapa habari mpya. Wanakijiji wote wa himaya hii, himaya yangu mimi mkuu wa wachawi, Natangaza rasmi msimu huu wa mavuno, nusu ya mavuno yenu mtaleta kule hekaluni kwangu. Tumeelewana? Kawaambia na wana kijiji wengine wa kijiji hiki cha Sioge. Baadaye jioni nina kikao nacho. Wita
Kuipole.
Hakuna mtu yote kuchelewa. Muambie wajumbe wote wa kijiji hiki kuwa mchawi mkuu wa kijiji Puta Moto ametangaza leo. Wita
Kuipole.
Toka matanyika. Wabaya viuno nyie. Bwana wewe, nini wewe?
Si ndo hapa bi? Ndo hapa ndugu yangu nadhani.
Poa, naomba changu.
Nashukuru sana.
Poa.
Pamoja.
Poa.
Halo shangazi. Shangazi, nipo njiani. Shangazi, nitakupigia mara moja samani.
Kuita.
Kuipole.
Kuita.
Kuipole.
Kuita.
Kuipole.
Wanakijiji wa himaya yangu ya Sioge, leo nimewaita niwatangazie kitu kimoja tu. Msimu huu wa mavuno nitapita nyumba kwa nyumba kukusanya mavuno yangu. Nyie kama wajumbe, lazima taarifa zifike kwa wanakijiji wengine. Kuita.
Kuipole.
Kuita.
Kuipole.
Ole wake! Ole wake! Atiacha hata mahindi hata mwindi mmoja ndani, nitamkula kama umkia. Kuita.
Kuipole.
Sitaki ujinga kabisa, nitakuchoma na mkuki. Nipe haraka mkuki, changamka, sitaki vijana legevu. Kuita.
Kuipole.
Pisha. Kuita. Unazubazubaa tu hapa, punguza kula mayai ya bata wewe, mbaya kiuno. Potea. Hii kameenda wana wasimcha wewe, sogea huku nyuma. Wewe unauma mavi wewe, shika mkuki hapa.
Katani, huyu binti ni nani?
Wewe unaongea hivyo kama nani?
Katani, nimekueleza mara ngapi kuhusu hisia zangu?
Tunsumi, mimi sikupendi. Naomba uondoke Tunsumi.
We binti, mbona unapenda kuharibu starehe za watu? Si umeambiwa upendi? Ondoka zako.
Naomba uondoke Tunsumi na uache kunifuatilia.
Ndio yule binti anatoka vile na simuona.
Wewe Kidoti, umetoka wapi?
Kutafuta kuni mjomba.
Kutafuta kuni tangia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Una akili timamu wewe? Au ulikuwa kwa yule jamaa yako mchafu chafu ambaye simpendi? Nikwambia marufuku kabisa kuwa na yule jamaa. Haya, kuni ziko wapi?
Nimesahau msituni.
Kaone. Umesahau kuni wewe? Toka hapa, pita ndani. Toka hapa, baya kishundu wewe. Twende kwenye mishe zetu. Na usitoke humo ndani. Ole wako utoke humo ndani. Baya kishundu wewe.
Shida nini mama yangu?
Acha tu mwanangu. Kakako tangu nampigia simu hapa apokee simu zangu.
Lakini mama usijali, mama atafika salama. Si unajua kaka Alamu hana shida yoyote.
Wasiwasi mwanangu. Unajua pale kakako alipo hana kinga yoyote ile.
Kweli mama, lakini atafika salama, hamna shida.
Hiyo inanifanya niwe na wasiwasi sana.
Pole mama, pole.
Nitajikaza, nitajitahidi kuvumilia.
Haya, pole mama. Lakini mama, twende ukapumzike ndani basi. Njoo upumzike mama.
Bwana Katani. Bwana Katani. Katani.
Ah, Punje.
Salama.
Salama vipi?
Salama.
Za huko tokako?
Kwema.
Karibu basi. Vipi ndugu yangu?
Salama tu Katani. Sijui wewe za hapa.
Ah, mimi namshukuru Mungu niko salama. Sijui wewe.
Mimi niko vizuri sana. Sema hapa sasa hivi nimepata nafasi.
Ndio.
Kutoka huko ameniagiza mkuu sehemu naenda kuchukua dawa. Vipi lakini zako?
Ah, salama ila kuna kitu kinachoniuma katika roho yangu. Yaani hichi kitu kinachoniuma yani huyu mchawi Puta Moto. Puta Moto yani hichi kijiji anachokiendesha anapotaka yeye. Kwa kweli hicho kitu yani kinaniuma sana.
Hata mimi sipendi. Unaona? Maana anatumia nguvu zake yani kutunyanyasa hata sisi.
Vipi lakini wewe si ndiye yule pale Puta Moto, lakini wewe ndiye kijakazi wake?
Nimejiunga tu kule kwa changamoto zangu binafsi.
Unaweza kunielezea hizo changamoto labda?
Najua kama unakumbuka mzazi wangu alipofariki, aliniachia mashamba nini, lakini vyote alivichukua yeye na mimi sina hata cha kufanya. Kwa hiyo nilijibidi tu nijiunge naye.
Lakini kuna taarifa nimezipata za chini chini kwamba kuna kijana ametokea mjini anakuja katika hichi kijiji kuja kutuokoa. Kukomboa hichi kijiji.
Nilisikia hata mkuu naye alikuwa analalamika kwamba tuagize na sisi kwamba tukimuona, ila mimi naona ni vema tutoke kwenye kifungo.
Angenisha vibaya sana huyu mchawi kuta moto hichi kijiji.
Ndio hivyo sema, ngoja mimi niwahi kuchukua dawa, maana huyu bwana huyu si akanikuta.
Uliza kuchukua dawa.
Ya. Mimi naona ni wahi basi.
Ah, sawa basi. Kuwa makini lakini ndugu yangu. Maana mwisho wa ubaya ni mauti.
Utamoto, unaongoza vibaya kijiji chako. Utawala wako upo ukingoni. Ili ni onyo kutoka kwa miungu yetu ya Unyema.
Halo binti, habari yako? Ha? Sasa kwa nini unanikimbia? Wakati mimi ni mzawa kabisa wa hichi kijiji. Au ndio utamaduni wao kwa saizi? Changamoto kwa kweli. Wenyewe?
Kaka Aramwa.
Ah, mdogo wangu Twage.
Wow, kaka.
Wow.
Pokee kaka. Karibu nyumbani.
Asante Asante sana.
Karibu kaka. Njoo karibu. Mama.
Jamani mwanangu.
Wow, shangazi.
Jamani kwanza sogea hivi nikuone vizuri kwanza mwanangu. Ah, jamani.
Ndio mimi hapa shangazi.
Kwanza ni wao mwanangu.
Wow.
Za siku nyingi.
Ah, salama tu shangazi.
Sio kutokako mwanangu.
Karibu ukae kaka.
Salama kabisa, Mungu ni mwema.
Karibu kwanza. Kaa tu hata hapa baba, sio mbaya.
Ai.
Maana viti wenzako ni vya ndani kwa ndani.
Hamna shida, nishazoea shangazi.
Mwanangu, umekuwa yaani umekuwa mpaka sio vizuri.
Ah, kwanza shangazi, kwanza toka nilivyotoka huku mpaka nimeenda mjini ni muda sana, kiasi kwamba mpaka mazingira yamebadilika, na huko nitokako naona hata huko nikotoka huko nikana kwamba hata ninapotembea barabarani watu wananishangaa. Yaani sijaelewa kwamba wananishangaa nimebadilika au mtu akitofauti.
Mwingine anaweza akakujua kwa sababu mwanangu uliondoka ukiwa mdogo sana. Afu mjini kulivyokupenda mwanangu, ulivyokuwa handsome.
Anang'aa.
Jamani.
Mdogo wangu Twage amekuwa.
Hey, mwanangu kidogo tu namshukuru Mungu.
Kwa vipi shangazi, mnaendeleaje hapa kijijini?
Hapa kijijini tunaendelea vizuri. Ila mwanangu, sasa mbona umechafuka hivi?
Alafu mpaka huko amechafuka.
Nini kimekukumba huko?
Yaani shangazi, acha tu. Yaani kilichonitokea ni vigumu sana kuhadisia wakati huu. Ila nipende tu kusema kwamba ni changamoto kubwa ambayo nimekumbana nayo pindi nakuja huku.
Sema tu mwanangu, mimi nitakuelewa.
Ah, shangazi, mimi naona kwa sasa hivi kama kuna maji niweze kuoga kidogo, alafu baada ya hapo nadhani jioni tutaongea yote shangazi.
Haya sawa mwanangu, afu inabidi nikupeleke kwa mganga ili akakufanyia matambiko akupe na kinga mwanangu.
Sawa shangazi, kwa sababu sina budi kukataa, kwa sababu ndio jambo ambalo limenileta hapa kijijini. Lengo kubwa ni kuweza kufanyiwa matambiko na kulisi hiyo mikoba ya marehemu babu Sito.
Japokuwa nilikuwa sitaki ulisi, ila kwa sasa hivi sina budi kwa kuwa mwenyewe umeamua.
Okay, sawa shangazi, hamna shida.
Mwanangu, Kamwandalie kakako chakula.
Abe mama. Sawa mama. Nimpikie haraka haraka.
Ah, Twage amekuwa kwa kweli.
Mwanangu ndio hivyo amekuwa. Sawa mwanangu, karibu ndani.
Asante sana shangazi yangu Binju.
Ah, jamani, hujasahau jina langu.
Odi. Odi.
Karibu. Kuita.
Toka hapa! Sitaki salamu yako. Mbaya kiuno wewe. Kuna kiparagosi yote kiingia humu ndani?
Hamna.
Nina maono hayo tangu jana usiku. Kuna kijana kaingia humu ndani?
Hamna mtu yoyote.
Unamficha, si ndio?
Hamna kijana yoyote aliyekuja hapa.
Unaniruhusu ni watume hawa wakagua humu ndani? Pita kakagua kula, unasema nini? Wabaya viuno nyie. Mmekaa tu hapa. Mbaya kiuno wewe. Hamna kitu? Mmemficha, si ndio? Nakuuliza, mmemficha?
Hapana.
Nisikilize. Akirudi mamako mwambie kuwa kijana yule nikimkamata nitamfinyanga, nitamkata kata vipande.
Macho yake nitampa huyu kijana wangu, kwa sababu haoni mbali, kila yale macho ataona mbali. Sawa? Kichwa chake nitampa huyu kijana ale kichwa, kwa sababu ana kichwa kibaya, apate kichwa kizuri. Tumeelewana?
Ndiyo.
Nitaua wote wote. Potea nani? Baya kiuno wewe. Toka! Mnataka nini? Hii. Ah. Hii imeenda. Njoo huku. Mimi si ndo mkuu. Ah. Wabaya viuno nyie. Twende.
Mpenzi wa mtu nani? Kwa nini siupendi kwanza? Kwa hiyo Katani ni mpenzi wangu. Na mapenzi unakapenda mpenzi. Eh? Tuache na mapenzi yetu. Tuache na mapenzi yetu. Unajiona, unajiona. Ah? Tuache na mapenzi yetu.
Asiyefanya kazi na asiye nitakula vishundu vyenu leo. Nimesema nendani mkachukua mazao, mnaniangalia usoni mpaka mjomba anajiongeza anaenda kutafuta chakula. Mtakula viuno vyenu, mabaya viuno nyewe. Wewe nini? Unalia nini? Jieleze.
Nimepigwa mjomba.
Umepigwa?
Ndio.
Nani akakupiga kwenye himaya hii? Hadi kwamba ndo mjomba?
Kanipiga Tunsume.
Nimenyonga, anaenda kuua huyo. Amekupiga sehemu gani?
Ndugu amenipiga.
Twende mjomba, nionyeshe. Naenda kuua. Nishikie mwingine mkononi nakula mdogo mdogo twende. Ni huku. Twende. Twende, mnashangaa nini? Hatufiki tu. Mjinga kabisa huyu.
Ndo huyu hapa mjomba.
Ndo anaitwa nani?
Tunsume.
Wewe Tunsume. Una akili timamu wewe? Unampiga mjomba wangu mimi? Unajua kwenye hii himaya ya kijiji cha Sioge mimi ndiye mchawi mkuu. Unampiga mjomba wangu? Una akili timamu? Amekupiga wapi mjomba?
Huku kote, huku kote.
Kwa akakupiga kwenye macho?
Ndio.
Nimroge macho. Sogea hapa. Puta macho. Nimemaliza mbio.
Macho yangu!
Utakoma hapo hapo. Twende mjomba. Lia mpaka ujinyewe. Twende na nyie. Mwache atabika.
Kabe!